Uamuzi huo umekuja baada ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kati ndugu Mohamed Salum Mohamed kufanya ukaguzi katika skuli hiyo, ambapo kwa hatua ya kwanza amechangia fedha kwa ajili ya matengenezo ya madarasa mawili ya maandalizi. Akizungumza na walimu pamoja na wazazi wa wanafunzi, ndugu Mohamed amesema haipendezi kuona sehemu zinazotoa wataalamu na viongozi wa taifa zinakuwa katika hali mbaya.
Kiukweli nimetembezwa katika madarasa yote, nimeyaona hali yake, na katika hali ya kawaida hasa hatuwezi kusema hali ya madarasa ni nzuri, lakini pamoja na kwamba hali ya madarasa si nzuri, na tupo kwa ajili ya kuhakikisha huduma kwa jamii inakuwa njema, na kuyatengeneza haya madarasa ni moja kati ya suala zima la kuifanya huduma iwe njema.
Mshauri maandalizi kituo cha walimu Dunga Bi Mariamu Khairallah Tawakal amewaomba wazazi kuitumia fursa ya kuwaandikisha watoto wao skuli, hasa wenye ulemavu, kwani na wao wana haki ya kupata elimu.
Kwa wazazi kwamba wawalete watoto inapofika kipindi cha kuandikisha watoto, waje waandikishe watoto, wawalete, na hasa wale wana mahitaji maalum, kwa sababu tumezoea mara nyingi wazazi wanawaficha wale watoto kuona kama itakuwa ni tatizo au ni dhiki, ni shida kumleta. Wajue kwamba wale watoto wanao mahitaji maalum nao ni sawa sawa na wenzao na wanahitaji kupata elimu bora sawa sawa kama wanavyopata wenzao.
Kikao hicho kimekwenda sambamba na mahafali ya kwanza ya skuli ya maandalizi Mwera, ambapo katika risala ya walimu wameomba kujengewa uzio pamoja na vyoo.
Skuli yetu inakabiliwa na changamoto zifuatazo: uchakavu wa madarasa, upungufu mkubwa wa madawati, ukosefu wa uzio wa sehemu za vyoo.
Walimu wetu walioajiriwa ni wawili tu, walimu wanne wanajitolea. Sasa wizara kama wizara ingetusaidia kuwaajiri wale wengine ambao wanajitolea.
Nikiripoti mimi Nusi Musa, ZBC.